Pende chichato chubuni chawet. Shindwe wara.
Shindwe.
Mungu shuka.
Mungu shuka, angalia watu wako.
Shindwe wara.
Shindwe.
Kai. Meye karabala tukuye. Kika namani ke bianjo na tara mi wa. Karona wewe ndio ulinifuruta hata sikujange kanisa.
Shiru haraka keke Na shemeji yangu alikuwa amesema siendi, nikamwambia tuende tu.
Last week kanisa ilikuwa smart.
Mimi nilikuwa na
We, umeona hiyo? Oh, umeona hiyo watu wanapigana kwa kanisa. Wanapigana kwa kanisa. Watu wanapigana kwa kanisa guys. Huwezi elewa wanapigania sadaka. Huwezi elewa wanapigania ukubwa kwa kanisa. Huwezi elewa wanapigania wamama. Wo. Hey. Mimi nauliza ni mwisho wa dunia ama ni sisi tunaisha? Sisi ndio tunaisha. Hakuna dunia itakuja kuisha. Ni sisi tunaisha guys. Sisi ndio tunaisha wewe. Alafu ukisikiza hapo kando unasikia wenye wanachukua video wakisema ati ni wao ulinileta kwa kanisa, mimi sikuwa nataka kuja kanisa, ati mimi sikuwa nimepanga kuja kanisa, wewe ndio umenileta kanisa. Nikakumbuka nilienda church last Sunday na nilikuwa nimekaa sana bila kwenda church. Na chenye kilifanya nimekosa kuenda church, unaenda kanisa but kuna vitu zinaendelea pale kwa kanisa, vitu zenye hata asieleweki guys, asihusikani na mambo ya Mungu. Hata nimefunga kitambaa juu naongelelea kuhusu kanisa. Juu na respect kitu inaitwa kanisa. Yaani unaenda kanisa, yani zile vitu zenye zinaendelea hapo kwa kanisa asihusikani na Mungu. Guys, sijui kama umenotice. Wewe umeenda kwa kanisa kuomba, yani umekotuna mambo zako, unataka kwenda kuwa karibu na Mungu, unataka kwenda kupiga magoti mbele ya Mungu. Niligundua eri hata upige magoti kwa nyumba yako ujiombee guys. Ujaribu tu kidogo uende uambie pastor niko na hii shida, niko na mgonjwa ama ni sina kazi, naomba nipate kazi. Kwanza kwa kanisa kama hauna kazi, my friend, wewe ni useless. Ati umeenda kwa pastor, amejaribu amekuombea, upati kazi, uko hapo kwa kanisa mwezi ingine, mwezi ingine imeisha hauna kazi. Sijui wanakuchukulianga aje. Juu kwa kanisa ile biashara iko hapo ni ya pesa. Utoe fungu la 10, utoe sadaka, unatoa sadaka inatoshana aje, sijui ununulie pastor chakula, sijui yani vitu mob, vitu mob my friend. Unaweza kuwa na shida na uende kwa kanisa, hiyo shida hata iongezeke ikue shida mingi kabisa. Hivyo ndivyo makanisa siku hizi ziko. Angalia saa hii wanapigana kwa kanisa. Wanapigania nini? Ni sadaka wanapigania. Vitu gani wanapigania kwa kanisa? Guys, kwa kanisa ni mahali pa kupigana guys. Na huyo yani hapo pastor mwenye yako hapo kwa hiyo kanisa yani atakuhubiria na wewe mwenyewe usikie, yani hiyo neno ikunguze tu kabisa. Atakuombea tu akunguze tu hivi amekuombea, ama ni ushetani anakuongezea guys. Where are we heading to? Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi kwa hii dunia? Like seriously. Wanapigana kwa kanisa. Si nyinyi mmejionea na macho yenu. Wanapigana kwa kanisa. Wanapigana vita vita. Na ukiangalia kanisa ni kanisa tu imejengwa. Sasa wameharibu kanisa na kupigana kwa kanisa. Hakuna venye hiyo kanisa wataendelea kushiriki wakiwa hawaelewani hapo kwa kanisa. Tunaelekea wapi guys? Where are we heading to? Where are we heading to guys? Hatutaenda kanisa bana, hatutaenda. Mimi na mimi ni ule mzee. Mimi nikienda kwa kanisa nione hii kanisa hainipeleki, yani hakuna singuziki na neno la Mungu na ama hakuna ukweli wa Mungu kwa hapo kwa hiyo kanisa, mimi siendangi. Nakwambia last Sunday ile church nimehubiri ni new church. Na mimi nikipata upuzi upuzi tu hapo na kitu yenye usikani na Mungu, mimi siyuko hapo. Mimi siyuko hapo. Nitaremain kujiombea kwa nyumba yangu na watoto wangu. Mimi kuenda kwa watu wa kupoteza makanisa zenye hazielewi zinaelekea wapi. Ni maisha yangu mahali nimefikia mimi siendangi kanisa. Nikipata kuna kitu si ukweli iko hapo, mimi siendangi kwa hiyo kanisa. Wamefika wanapigana, wanapigania nini guys? Hii ni serious, hii ni serious guys. Unaenda kwa kanisa My friend, mimi ni mwanamke. Naenda naingia kwa kanisa, nimevaa longi yenye imekatwa huku kwa magoti huku. Mi hata mi huvaa hiyo yenye imekatwa kwa magoti, lakini sivaangi kwa kanisa. Siku ya kwenda kwa kanisa sifai nivae nguo, hata kama mwanamke sifai kuvaa longi. Navaa longi my friend, mi naenda kwa nyumba ya Mungu au naenda kwa kanisa, naenda kwa kanisa kama nimevaa longi imekatwa huku kwa magoti na mimi ni mwanamke hao. Hata longi yenyewe mimi nitaenda nimevaa longi aje kwa kanisa na mimi ni mwanamke. Na wakati naenda kwa nyumba ya Mungu kuenda kuomba, inafaa nivae vizuri, nivae kimwanamke, naenda kwa nyumba ya Mungu kuomba. Unaenda kwa kanisa sasa hivi unapata hata wacha niachie tu hapo. Unajua kila mtu atahukumiwa kulingana na yeye, atahukumiwa kulingana na matendo yake na vile alikuwa na ishi akiwa duniani. So siwezi judge, but makanisa siku hizi zimekuwa kitu ingine, kitu ingine tu kabisa, kitu ingine guys, kitu ingine. Niliona pastor ana baptize mtoto kwa maji, mtoto msichana anatumbukiza kwa maji na anamshika huku kwa kifua kabisa, ameshika hivi macho hivi kabisa. Haikuwa ni camera trick, ilikuwa ni macho hivi, niliona mimi mwenyewe. Yaani hiyo kitu nilishangaa, ni mimi napelekea nani akanibaptisi mtoto wangu? Nani atabatiza mtoto wangu? Like seriously. Zile vitu zinatajwa na mapasta siku hizi, hata kama ni dunia, hata wewe ukiwa pasta, unajua kuna vitu hivyo hata utajwe nazo hata karibu, hata kama hufai kabisa. Au kama siku hizi imekuwa ni hadharani, unasikia pasta ati amerep pasta, sijui amepatikana akifanya yaani vitu zingine chafu chafu kabisa. Tuelekee wapi kwa hii dunia? Tutaelekea wapi surely? Watoto wetu tutawalelea wapi? Watoto wetu, Watoto wetu wataelekea wapi guys? Seriously.